Wametutawala sana, wametutawala sana, tunaonekana kama tustahili, tunaonekana kwa watu wa bure, tunaonekana kama tustahili. Mungu wetu eko wapi? Baba eko wapi aliyetuita? Eko wapi aliyetupa huduma? Eko wapi aliyetupa kitu hiki? Eko wapi Mungu? Eko wapi Baba? Kwa nini ulie? Kwa nini uteseke? Kwa nini umpe adui nafasi? Simama tena, simama tena kwa jina lake, simama tena kwa jina la Mungu, simama tena na adui atakimbia. Nisikilize kwa makini. Juma ijayo, next week, tutakuwa na maombi makali kabisa. Tutakuwa katika maombi, tutafunga na huku tukiomba, tutafunga na huku tukiomba. Yoyote aliyekaa nafasi yako, yoyote aliyekaa nafasi yako ni lazima aondolewe, ni lazima atoke na ile nafasi. Hajalishi. Sikiliza, kuna watu kabisa, sijui kama watu kabisa. Sikiliza, unakuta tu mtu anakuona, anakuweka karibu, anaanza zungumza na wewe, anaanza ongea na wewe. Akimaliza ile habari ambayo mliongea, anapeleka kwa mtu mwingine, anaanza leta uchonganishi, anaanza weka chuki, anaanza leta fitina. Mnaongea tu vizuri, anakamata anaambia mtu mwingine, sikia, mtu fulani alisema hivi na hivi, hivi na hivi. Ule mtu anasikia, anakasirika, yeye anapenda apate nafasi, ule mtu mwingine asipate nafasi. Hizo roho tunazikomesha, hizo roho tutazikomesha, hizo roho ni lazima zikomeshwe kwa jina la Yesu. Ni lazima hizo roho zikomeshwe. Hatuwezi kaa kimya. Unakuta mtu anakuweka karibu, anakuweka kabisa ndugu, unasema kabisa wewe ni mtu mwema, kumbe ni mtu anakuja na misio yake kwa ajili yako. Anapenda kuangamize, anapenda kutese, akuache huko zero. Akimaliza kila kitu apate nafasi ya kukimbia, akuache kwenye mateso. Siku ya leo ni lazima wataiona, ni lazima wataiona. Yeyote aliyekaa nafasi yako ni lazima aondolewe. Yeyote aliyepanga mabaya kwa ajili yako, ile mabaya itampata mwenyewe. Aliyependa mahusiano yenu yaharibike, aliyependa urafiki wenu uharibike, aliyependa ninyi mwenyewe katika shida, ninamtangazia leo inampata mwenyewe. Unaona watu wana wivu. Unaona tu mtu anakuja kuja tu na maneno yake, anakwambia kwambia vitu, anapenda tu ndoa yenu iharibike, anapenda tu kabisa kitu chenu kiharibike, yeye huko akifurahi. Yeyote aliyegusa nafasi hiyo, aliyegusa nafasi hiyo, kama ya kwake iko salama, ina